Mzaramo wa Simba, shabiki ambaye ilipo Simba yupo, leo tena yupo kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar majira saa 1 kamili jioni. Mechi iliyopita walifanikiwa kutoka na ushindi wa goli 3 na alama 3 mkononi, wakaongoza ligi. Jana Namungo akaja akachafua hali ya hewa. Namungo yuko pale juu kileleni, Reliant Lusajo akiwa mchezaji pekee mwenye magoli 3 kwenye ligi yetu. Bana, mambo yameanza sopo.
Ndio yanatakiwa hivyo. Si unajua alifu unaanza kwa ujiti, baadaye unakuja ujiti kukuanguka, wenzako wanakupita. Sisi tunategemea leo kukaa kwa sababu mwenzetu tayari ana mechi mbili, lakini sisi tuna mechi moja. Kwa hiyo sisi tunaposhinda, sisi tutakaa juu, yeye atakaa chini. Ile inakuwaga ile tunasemaga wa kunai kau ya pasi, wa pasi kaenda kunai. Wa juu atashuka chini, wa chini ata kwa hiyo wala hatuna wasiwasi. Alitangulia jana hivyo. Sisi leo tunamuinda huyo Kagera Sugar, tumpe adhabu yake, tukae. Na ukumbuke tu, labda nikwambie, kila timu inayocheza na Simba lazima itashuka chini kuchungulia kaburi. Namaanisha vipi?
Unamaanishaje?
Geita amecheza kwanza tunakuja na Geita. Geita kacheza na Simba. Sawa? Kachezea tatu. Lakini ukikaa ukimwangalia Kagera, ukimwangalia nani, hapana, aliyocheza na Namungo. Aliocheza na Namungo jana, EF.
Hefu.
EF amecheza mechi mbili. Amecheza mechi, lakini Geita yuko chini, EF yuko juu yake. Kwa hiyo kila timu anayocheza na Simba kwa sasa hivi basi atajichungulie kaburi. Kwa hiyo unayomuona yule Geita, sawa sawa, leo atacheza na Azam, lakini Simba atacheza na Kagera, nayo unaweza ukamuona akachungulia kaburi chini kabisa kule, yani chini kabisa. Kwa hiyo kila unapocheza na Simba msimu basi lazima unashuka chini chini zaidi kule kwa kushuka daraja. Umeona? Watu wengi kuna maneno wanasema kwamba oh, sijui Yanga bora, Yanga bora. Wachambuzi mbona wananiu? Yanga ujue hadi sasa hivi msimu huu amecheza mechi tatu, sio? Amecheza mechi tatu na Simba amecheza mechi tatu. Lakini Yanga sasa hivi hana goal difference hata moja. Yanga ana zero, kafungwa goli 4, kashinda goli 4. Alimfunga Simba 2-1, sawa sawa, eh? Yanga akapigwa 2-0 hapa na wale naniu Vipers, sawa eh?
Paz.
Alafu kule akaenda wakatoka 2-1. Kwa hiyo ukija ukitoa unapata kabisa hana goli. Yanga hana goli.
Watu hawajumlishi hizo za nani.
Ngoja kwanza nakwambia inawezekana. Kwa nini usinaniu? Hana goli. Alafu hapo ndo anasema sijui oh, wafungaji sijui Mayele sijui nani hawana goli. Simba kacheza mechi tatu. Kacheza mechi tatu. Amecheza na nani wale tumewapiga 2-0. Tukacheza na Yanga tukafungwa 2-1. Akaja Geita tumempiga 3. Sawa sawa, eh? Tuna goli 6. Tukitoa zile mbili za Yanga zinabakia goli 4 kwenye michezo yao mitatu na yetu mitatu. Yote inawiana. Yote inawiana. Umeona eh? Simba ana goli 4. Kwa hiyo sisi vingo wetu wale watafunga tu. Hayo magoli tumepataje? Yeye mbona hana? Sikie kacheza tatu na sisi tumecheza tatu. Sisi tuna goli 4 na sisi tuliocheza nao ni wazuri kuliko wa kwao wao. Umeelewa? Sisi yani Polisi huwezi kumfananisha na Geita. Huwezi kabisa. Ina maana Geita ni mzuri kuliko Polisi, ndio maana amegombea kupata ile nafasi ya 4. Alafu yupo kimataifa, kwa hiyo ni mzuri kuliko yule. Kwa hiyo Simba sasa hivi tunachosema
Nyinyi mmecheza na timu, mnasema mmecheza na timu nzuri zaidi.
timu nzuri zaidi. Yes. Ina maana unaona kabisa kwenye ufungaji wao wanaosema nani? Sasa wataona sasa hivi utaweza kushangaa unamuona Chama ana goli 15, sijui unakaa nani Sako ana goli 14. Yani hii Simba ndio itakuja huko sasa. Umeona Simba inakuja huko. Kwa hiyo Simba, wana Simba wote sasa hivi wako shamla shamla wa kuisupport timu yao.
Mzaramo, kwa takwimu ambazo nimetoa hapa, michezo mitano nyuma, Simba dhidi ya Kagera, Simba amekuwa akiwa na nafasi nzuri sana, alikuwa ameongoza kwa hizo takwimu, lakini msimu ulioisha Kagera alishinda nyumbani kwao moja tu, kile kimoja cha Misikiza, Simba mkaja mkashinda hapa 2. Leo tena wapo akina Misikiza, wapo akina Yusufu Muhilu, wapo akina Anwar Jabil, wachezaji wengi wazuri ambao wamesajiliwa. Vipi, mnatoboa?
Tutatoboa vizuri kabisa kama nilivyokuambia, atakayecheza na sisi tutamshusha kule chini kabisa kunapo kaburi. Kwa hiyo leo huyo kaja, basi atakapokuja akitoka hapa uwanjani hawezi kutoka na moja au mbili, atakuja atapigwa kipigo kitakatifu. Alafu sisi tunataka wale wote waliojifanya wajanja msimu ule, basi msimu huu pumzi ya moto iwaelemee.
Wajanja kwa maana kwamba waliowafunga.
Yali walokuja wakapambana wakananiu wakapigana, umeona, wakati Simba iko kimataifa, wao wakasema tunaenda kufia uwanjani, basi wajifie leo, umeona. Kwa hiyo atakayocheza leo tunajua kabisa tutamshusha kule kunapo kaburi, atashuka kunapo kaburi kwa ubora wa timu yetu. Timu yetu tuna matatizo ya striker, bado tuna tatizo la striker.
Hata Francis mzungu si yupo?
Yupo lakini ashacheza dakika 45. Leo kocha afanye hisani amchezeshe. Yule akichezeshwa dakika 45 utamuona anafanya vitu, kwa sababu yupo Chama, yupo Okra, yuko Sako. Ina maana hao wote wa kupiga pasi za mwisho. Yule mzungu unamuona kila mpira unavokuja mbele unaona anajiposition anautaka apewe. Hata ile juzi umeona ile penati kama refa angesema ameacha advantage, basi mzungu alikuwa anatia kamba kwa sababu alibakia yeye na mwali tu anamwangalia.
Na angekosa mngesema kwamba tunanyima penalti.
Hawezi kukosa yule mzungu bwana.
Tuongee.
Yule mzungu advantage ni ipo.
Ingetoka advantage angekosa mngesema dai ilikuwa penalti ile.
Hapana, hayo ni ya kwao, mimi nakwambia.
Uko Sheikh Amri Abeid.
Yes.
Yanga anashuka dimbani dhidi ya Coast. Akishinda na pale kileleni. Wewe unasema kwamba leo tunarudi ile nafasi. Kwanza kule Mkwakwani, wale watoto wa Mkwakwani na Yanga. Ile dimba Sheikh Amri Abeid linajulikana vizuri.
Kwenye jambo wale Mkwakwani hatari, Juma Mgunda kuwe na jambo, alafu yeye anataka asionekane kibonde, basi ujue kuna shida. Yaani atafanya balaa zito. Umeona? Na kinaniu tutampa masaa tu. Baadaye wenye kiti yetu tutafanya yale, tutampiga kofi, tutakaa sie juu, yeye atarudi chini. Kwa hiyo wala sie hiyo hatudani, mwache atangulie kwenye mchezo na akakae tu kwa hiyo dakika 2 kama atafanikiwa, lakini akakae kwa dakika 2, akimaliza pale sie tunampa masaa kadhaa, tunakaa sisi, wala haina shaka juu ya hilo. Kwa hiyo ndo tunasema kabisa sasa hivi hatutaki mchezo. Tunavokuja tunataka Simba hii ichukue ubingwa ikiwa na magoli ya tiristi 100, tuonyeshe mfano.
Magoli 100 MZARAMO.
Yes, inawezekana.
We.
Inawezekana 100.
Hapo kila mmoja.
Yaani kila baada ya mechi we ukiona, ndio maana nikakwambia Chama akiwa na 13, Sako ana 12 na nani, zinafika 100, zinafika goli 100 sio nyingi ujue, zinafika.
Kulikuwa kuna taarifa kwamba mara mwalimu hamtaki huyu, mwalimu hamtaki huyu. Zile taarifa mnapoziona nyie kama mashabiki na kuna wachezaji wenu ambao mpendwa sana wakina Akpan na wengine, mnazipokeaje na mnajisikiaje? Alafu ikiwa taarifa rasmi haijatolewa na peji yoyote ya Simba.
Hizi taarifa mimi naona kama mashabiki tuzipuuze, kwa sababu hatujaziona kiongozi akisema hayo. Kiongozi hamna kiongozi alosema hayo, tuyapuuze. Yaani kama tunavyosikia zile taarifa za Lobi Manzoki. Lobi Manzoki yeye mwenyewe anataka aje kucheza Simba. Kwa hiyo wale wanayomsema hivi na hivi naona wamemfuata mlango wa uani, wameshindwa. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi, ni waondoe pressure. Lobi Manzoki hato saini Yanga. Lobi Manzoki atakuja kucheza Simba. Wakae wasubirie, wale tuwaache tuwaendelee na mambo yao yale ya kobwina umoto midevu yokwaka, wapulize moto huku ndevu zao zinaungua, wanajipoze, wala haina shida.
Sema hivyo hivyo pia kwa Azizi.
Azizi nani? Azizi sasa hivi ujue watu wamekaa sasa hivi walimfananisha Chama sijui na Aucho, Chama sijui na Carlinhos, Chama na nani, yule Chama anachukua. Yani sasa hivi unaona sasa hivi sasa huyo Chama anafananishwa na huyo.
Shukrani MZARAMO basi.
Umeona? Kwa hiyo ina maana huyo nayo tutamwangusha karibuni kama kutila mnazi, kwa sababu huwezi Chama ukamfananisha na huyo. Huyo huwezi kumfananisha na Chama. Chama mtu, Chama fundi. Wenyewe walimwita dokta. Mashabiki wa Yanga wote hao nani walisema huyu dokta. Tumwache na udokta wake, hao wengine wafuate tu nyayo zao, lakini sio kumnaniu. Huwezi kumfananisha na Azizi Kinyambi. Azizi Kinyambi hawezi kumfananisha na Chama.
Azizi Kinyambi jamani.
Azizi Kinyambi si yule anayocheza
Si Azizi Kindamba.
Kinyambi. Mimi najua kwa Kinyambi ana mengi Kinyambi sijui nani, ndo huyo, huwezi kumfananisha na Chama.
MZARAMO.
Kwa hiyo atasubiri sana, tunasubiria sisi.
Tukutane baadaye baada ya game ya Simba na Kagera.
Asante sana, nashukuru. Muone anayochungulia kaburi.
Shukrani. Shukrani sana.
Asante.